Salimu wote kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa majina yangu mimi ninaitwa Mchungaji Peter Charles Kamsini Mbogo. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ni baba, ni mume wa mke mmoja naitwa Flora, na Mungu ametujalia kuwa na watoto 6 ambao sasa ni watu wazima. Ninamshukuru Mungu ametuita katika huduma hii ya uchungaji, na kwa neema ya Bwana mpaka sasa hivi tumeendelea kumtumikia Bwana kwa muda wa miaka ya kutosha sasa. Nataka tu kwa kifupi niweze kukushirikisha mtumishi wa Mungu, wewe unayenisikiliza, habari ya kanisa letu zuri hili la Penuel hapa Melela. Kwa ujumla ni kanisa la Tanzania Assemblies of God ambalo lilianza tangu mwaka wa 93, 1993. Liliasisiwa na mchungaji ambaye sasa hivi ni marehemu, naitwa Mchungaji Bernard Meda, ambaye aliwasili hapa Melela. Ilikuwa ni mwezi wa 11 mwaka huo wa 1993. Aliweza kulichunga kanisa hili takribani kwa miaka 10 mpaka 2003, ambapo sasa alihamishwa na jimbo kuelekea katika huduma maeneo mengine kwa utaratibu letu. Lakini baadaye aliweza kuletwa mchungaji mwingine huo mwaka wa 2003, anaitwa Mchungaji Senyaeli Ayo, ambaye naye aliweza kulichunga kanisa hili kuanzia huo mwaka wa 2003 hadi mwaka 2007, ambapo pia na yeye alihamishwa kwa utaratibu na aliletwa mchungaji mwingine aliyeitwa Joseph Mgana kuanzia huo mwaka wa 2007, ambaye alilichunga kanisa hili mpaka mwaka wa 2012, na ikampendeza Mwenyezi Mungu kumpumzisha, akawa ametutangulia mbinguni. Na kuanzia mwaka 2013 tarehe 20 ya mwezi wa kwanza ndipo niliposhika kijiti mimi kama nilivyojitambulisha. Nimekuwa ni mchungaji wa kanisa hili tangu wakati ule mpaka hivi sasa, na ninamshukuru Mungu katika hii huduma. Nimekuwa nikimuona Mungu akifanya mambo makubwa mahali hapa, lakini sio hivyo, nimekuwa pia ni mwalimu katika chuo chetu cha Biblia, chuo cha kupanda makanisa ambacho kwa neema ya Mungu kimejengwa katika maeneo yetu ya Melela. Ni kama kilomita 3 kutoka hapa tulipo, na mahali pale nimekuwa kama msaidizi wa mkuu wa chuo, lakini pia nimekuwa ni msajili wa wanafunzi na mlezi wa wanafunzi wakati wote wanapokuwepo mahali pale. Ninamshukuru Mungu kwa sababu kweli ameweza kuonyesha baraka zake za dhati kwa maendeleo ya chuo, lakini baadaye kwa utaratibu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, section ziligawiwa na sisi Melela tukawa tumepewa section ambayo ina makanisa 12 yaliyosajiliwa katika Bezaleli na makanisa 4 ambayo bado ni matawi ambayo tunatarajia hivi karibuni yatakapokidhi vigezo basi yatasajiliwa. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya kuwepo hapa Melela. Kumekuwa na kanisa zuri lenye watu wazuri. Mungu amekuwa akiliongeza siku kwa siku, hata kama ndugu mtangazaji ulivyoona na wewe mtu unayenisikiliza, kama utafuatilia ibada zetu, kwamba hata walipoitwa wageni kusalimia, ilionekana palikuwa na mgeni mmoja tu kwa siku ya leo, lakini wote waliojaa hapa ni washirika wa kanisa hili ambalo tunaendelea.
Nimshukuru Mungu hata kwa yale ambayo amekuwa akinipa kwa ajili ya utumishi, na leo hii Mungu ameweza kunipa ujumbe ambao nimeweza kuachilia kwa kanisa na kwa Watanzania wote, ya kwamba imani iliyo hai ndiyo inayoleta matokeo makubwa. Tumeweza kusoma katika kitabu cha Marko ile sura ya 11 kuanzia mstari wa 20 mpaka ule wa 24. Tumejifunza mambo mbalimbali mahali pale, na mimi nataka niwashuhudie Watanzania, ni kweli kabisa hili ni jambo ambalo Mungu amenipa kulitangaza kwako, kwamba ukiwa na imani iliyo hai, imani inayozaliwa kwa neno la Kristo, imani inayokuwa kwa kushiriki ibada, kwa kushiriki utumishi na kwa kushiriki kulisoma neno la Mungu, imani yako itakuwa. Na inapokuwa imani yako inaweza ikaleta matokeo makubwa. Na tumeona Yesu akihimiza kwamba kama tukiwa na imani iliyo hai ambayo haina mashaka ndani yake, ina uwezo wa kung'oa milima na kuihamisha hata kutoswa baharini. Nilisemea kwamba tunaweza tukafananisha milima na yale matatizo ya asili ambayo watu wanayo katika maisha yao, ambayo kwa sehemu kubwa yamewakatisha tamaa na kuwavuruga katika maisha yao. Lakini tukiwa na imani iliyo thabiti isiyokuwa na mashaka, haya mambo ambayo wakati mwingine yanasemekana kwamba yameshindikana yanaweza kuwezekana kabisa, na Mungu wa mbinguni anaweza kukufungua kabisa. Kwa hiyo nakualika mtu wa Mungu kuwa na imani iliyo thabiti mbele za Bwana ili uweze kuona muujiza wako. Kanisa letu lipo kwenye kijiji kinachoitwa Melela na lipo kwenye mtaa unaoitwa Kololo. Ukifika kwenye kiwanja cha mpira hapa Kololo, ukishafika tu kiwanja cha mpira, ulizia tu kiwanja cha mpira Kololo, basi utakuwa umefika kanisani. Lakini wakati mwingine pia tuna kibao pale, kibao cha kuelekeza, kibao cha matangazo ambacho kinaelekeza kwamba kanisa liko mahali hapa. Ukipita barabarani pale, barabara ya lami, basi unaweza ukaja bila shida kabisa. Lakini pia tunayo mawasiliano, namba za simu ambazo ni tunazitumia ni 0759 01 60 24. Lakini namba nyingine ni ya Airtel ambayo ni 0686 39 74 46. Naweza kuwasiliana na sisi mahali popote ulipo, ukapata huduma za kiroho, lakini pia ukapata maelekezo kwamba tuko maeneo gani. Ibada zetu zinafanyika kwa utaratibu siku ya Jumatano kuanzia saa 10 mpaka saa 12 jioni tunakuwa na ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Halikadhalika tukifanya maombezi ya kuwafungua watu wenye shida na matatizo na wale wanaohitaji maombezi. Lakini pia Ijumaa tunakuwa na ibada ambayo kimsingi inaanza asubuhi, lakini tunakutana hapa saa 10 kama kuhitimisha ibada ya maombi ambayo tunakuwa katika maombi na pia tunafanya maombezi kwa wenye shida na wenye mahitaji. Kwa wale wote ambao unataka mahitaji hayo, una mahitaji yoyote, basi unaweza ukatupigia au ukashiriki na sisi hapa ibada zetu. Na Mungu amekuwa akifanya mambo makubwa sana hapa Melela. Kanisa letu linajulikana na watu wengi wamepaona kwamba ni makimbilio, mahali ambapo shida zao zinaweza zikafikia majibu sahihi. Lakini Jumapili huwa tunaanza asubuhi kuanzia saa 2 kamili tunaanza ibada ya maombi kwa lisali moja mpaka saa 3. Tunapofika saa 3 tunaanza ibada ya wanafunzi wa maandiko na wanafunzi, ambapo tunakuwa tumegawanyika upande wa watoto na upande wa watu wazima, lakini pia na darasa lingine special ambalo ni la waongofu wapya.
Inapofika saa 4 kamili tunakutana wote kwa pamoja kwa ajili ya ibada kuu ambayo inaanza saa 4 na inaishia saa 7 mchana. Karibuni sana mahali popote unapokuwa katika mazingira haya, utapata baraka na utashiriki mambo mengi ya kiroho ambayo yatakufungua kabisa, utamuona Bwana katika maisha yako.
Mimi naitwa Ezekiel Masunga Madaha. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba somo hili limeweza kutusaidia. Tumeona jinsi ambavyo hata wakati wa mchana tumeona jinsi ambavyo watu wamefunguliwa katika vifungo ambavyo walikuwa navyo, lakini pia tumeona kuna namna ambavyo Mungu amefanya matendo makuu. Kwa kweli watu mbalimbali wameshuhudia, wamesema kwamba somo hili limewabadilisha na somo hili limewafungua katika mambo mengi sana. Wito wangu kwa washirika wa kanisa hili na mimi nikiwemo pamoja ni kwamba tuendelee kufuatilia masomo kama haya, lakini pia na ibada zetu ambazo zinakuwa zinaendeshwa hapa na baba yetu pamoja na uongozi wa kanisa kwa ujumla. Na baba yetu tayari alishatangulia kusema kwamba ibada hizi huwa zinafanyika siku ya Jumapili, siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa. Mimi ningetoa wito tu kwamba kwa washirika wote wa kanisa hili tuhakikishe kwamba tunaendelea kufuatilia ibada zote na mafundisho yote ambayo yanafundishwa katika kanisa hili. Kwa kweli ni mafundisho mazuri sana ambayo kwa kweli yamelenga kulifanya kanisa hili kukua kiroho na kimwili, lakini pia hata kwa namna nyingine. Bila shaka ulisikia wakati mwangalizi wetu baba yetu Pastor Kamsini alipokuwa akihubiri, wakati wa mahubiri alipokuwa akigusia gusia mambo ya mwili na mambo mengine ya kiroho na nini, lakini pia ulimuona aligusia kwa habari ya mambo ya kiuchumi. Kwa hiyo kupitia mafundisho haya tunaamini kwamba kuna namna fulani Mungu atatuinua katika mambo ya uchumi, atatufungulia miradi mbalimbali na mipango mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza hata kazi ya Mungu katika kanisa hili.